Kwaje brother?
Safi sana kaka.
Au sio?
Safi kabisa.
Wanakuita nani vile?
Wananiita Emmy Dee aka Mshale Bora Mwituni aka D Empire.
Ehe. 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 Oh, mimi nasikia mshale bora mwituni, kumbe ni mzee baba.
Mzee baba.
Au sio? Sound engineer mwenyewe.
Noma sana.
Safi, nataka ujieleze kwa msikilize mtazamaji wetu kwa maneno matatu tu, niambie maneno matatu. Emmy Dee ni nani nani nani?
Emmy Dee ni producer, Emmy Dee ni producer wa audio production na on studio za D Empire ambayo inapatikana Mwembeni stage kama unaelekea Bamburi Mtambo.
Aha. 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 Aha.
Bamburi Mtambo, Mwembeni stage kuna petrol station ilikuwa inaitwa Lexus, sasa inaitwa Shell. Studio ziko hapo.
Aha.
Producer Emmy Dee ndio ule producer ulisikia ambaye alitoa wasanii wakali kuanzia kitambo, yani anaitwa mzazi wa vipaji.
Kabisa.
Kuanzia enzi za kitambo, kuanzia Sudi Boy, kuanzia kina Dogorichi, tukirudi nyuma mpaka tukaenda kwa Rude Boys, tukirudi nyuma mpaka kwa Daddy Sele miaka ya nyuma sana, mpaka sasa tuko na Adasa na sasa tuko na kina Planet na wengine wengi ambao wako ndani ya D Empire.
Aha.
So kwa ufupi ni producer ambaye ana ukomavu ndani ya kazi yake.
Umekaa sana. Umekaa sana kwenye game, labda siri ni gani imekufanya mpaka umekaa sana kwenye game mpaka sasa hivi?
Nafikiri siri ya mafanikio yangu mpaka kufikia mpaka sasa hivi na sijapwaya ni kwamba ni full maupendo. Nafanya kazi yangu na full dedication, full maupendo, na kila siku kizazi kipya kitokezea huwa niko mstari wa mbele sana kumshika mtu mkono na kumuonyesha njia. Ndio maana kila siku huwa niko relevant, yani sipwai, kwa sababu kila siku nikitoa msanii mpya na mimi pia narejea na kuwa mpya. Yeah.
Ya, umezungumzia baadhi ya wale wasanii ambao ulifanya nao kazi kitambo, ukamtaja Dogo Richi, ukamtaja Sudi Boy, ukamtaja Daddy Sele. Lakini watu wanasema kwamba Emmy Dee zile nguvu ambazo walikuwa akiweka nyuma pale kitambo na sasa hii zimepungua.
Yeah.
Nataka tuzungumzie hiyo kwanza. Alafu pia vile vile nataka utuambie kwa sababu imeonekana sana Emmy Dee siku hizi ni kama ana mara kwa studio hii mara kwa studio hii. Watu hawaelewi ni kwamba ile studio Jungle Master alikuwa nayo zamani kuliendaje na mpaka sasa hii mbona hatumuoni kwamba ana studio yake, kwa sababu ni mmoja wa producer ambao wamefanya kazi kubwa ya.
Ndio. Sasa hiyo kwa ufupi, acha ni kwa sababu ya muda na nini, acha nifupishe tu kwamba nikwambie kwamba hapo kitambo nilikuwa mdogo, sasa nimekuwa mkubwa, au sio? Yaani kwamba zamani lazima kuna vile nilikuwa mdogo na nikapitia challenges zangu nikiwa mdogo, nikakuwa naandikwa kazi, nikifanya kazi kwa watu ambao walikuwa tunaungana nao kistudio. Yaani mimi sina, yani mimi nina ujuzi, wewe una vyombo, tufanye kazi, au sio? Na ndani yangu sijawahi kukosana na dosi wangu hata mmoja. Yaani kufikia mpaka hapa pale ambapo hatua nimefika ni kwamba sasa niko na kwangu, hizo mambo yote nilipopitia hakuna mtu ajui kwamba mimi ndo nilishikilia Jungle Masters na ikakuwa kubwa sana, sio Kenya peke yake, East Africa. Na mahali ambapo nimekanyaga, kila studio nilipokanyaga lazima ipate jina. Hakuna mahali nimekanyaga ikakosa kuwa na jina. Kumbuka wewe unanikumbuka tu na Jungle Masters. Labda nikuibie tu siri kwamba si kuanzia hapo. Kama unakumbuka kati Flash Records nilikuwa niko, ni kipindi kirefu sana. Unajua BC Records? Sasa BC ulikuwa labda, yani sasa wacha tuachane nayo. Sasa ndo nikatoka BC nikakuja Jungle. Jungle ndo mnaijua, au sio? Sasa hizo studio zote ambazo nilikuwa, zote zilikuwa ziko zote yani Mungu alinineemesha mpaka nikazisongeza mahali. So nashukuru Mungu kwa mahali pale nimefika, kwa sababu ya hizo njia zote ilikuwa natayarishwa. Yani kikubwa niwe nitakuja kuwa na mahali kwangu, na nikiwa kwangu ni kwamba nishakomaa, niko mtu mzima, naelewa na naweza kutunza kitu na nikakifanya kikakuwa bora zaidi, kwa sababu ni changu mwenyewe.
Emmy Dee, inasemekana kuwa Dallaz Records iliweza kufungwa kwa sababu pesa ziliweza kuisha.
Yeah.
Je, ni kweli? Na ndio maana ukaweza kuhamisha studio kutoka Kisauni mpaka Bamburi.
Ikufungwa Dallas. Dallas ilibadilishwa tu.
Mbona ilibadilishwa jina?
Ilibadilishwa tu, ule ndiko niko naye alibadilisha biashara akachukua hii nyingine na mwenzake akampatia biashara nyingine. Lakini hakuna vitu viliumo, kwa sababu pale nilipokuwa vile vyombo ambavyo nilikuwa natumia vyote ni vya Dallas. So kwa hivyo kuna vile wewe unaweza kuwa uko na gari na mimi nahitaji, na mimi niko na shamba. Mimi nahitaji gari, wewe unahitaji shamba. So mimi nakwambia angalia hili gari langu ni worth shilingi fulani. Na mimi nakwambia na hii shamba yangu ni worth shilingi fulani. So kwa hivyo wewe chukua hii unipe, na wewe unipatie hii. Na mimi nikwambia kweli nahitaji hii kitu. So kwa hivyo tunabadilishana tu, alafu ngoma inakwenda draw, watu wanafanya kazi. Hakuna mahali kulisemekana kwamba eti ukosefu wa nani. Hizo ni propaganda tu, lakini kawaida ya mambo. Hiyo ni kawaida, lazima ikue.
Kwenye studio inasemekana kuwa Adasa amekuwa akikuja mara au ametoka studio mara tena amerudi studio yako. Je, kwa Sasa hii uhusiano wako na Adasa uko vipi? Maanake tunaelewa alikuwa ndani ya ile management ya Dallaz Records na akaweza kuacha kufanya kazi na Madala. Sasa kwa sasa hii mnafanya vipi kazi na Adasa ili labda makosa yale ambayo yalikuwa yamefanyika asije akarudia tena? Labda kuna katiba yote?
Kuna kwa ufupi ni kwamba yeye Adasa ni Adasa, eh? Au sio? Na Dallaz ilikuwa Dallaz, eh? So kwa sasa Adasa si alikuwa under Dallaz. Lakini sasa hii studio ya kwangu mimi na miliki inaitwa nini? D Empire. So kwa hivyo hakuna mahali tumesemekana kwamba tumekoruzana. Ni kwa vile tu kuna utofauti wa kazi kwamba ile ilikuwa Dallaz na sasa hii ni D Empire. D Empire na sheria zake na Dallaz ilikuwa na sheria zake. Sasa tunawaki hivyo. Lakini hata usimesikia kuna ngoma kibao sana nimeunda nikiwa naye hapa kwa D Empire. Nimeunda ngoma kibao kama ile inaitwa nini ile? Mchaguliwa, kuna zingine ziko ndani, hizo ni anda mimi. So kwa hivyo tunafanya kazi tu, isipokuwa tu sitaki kushikilia mtu sasa kwa sasa. Nataka niangalie kwanza, nipime maji na unga. Ndio hata nikisema nimechukua mtu hivi tunakaa naye, lazima nikuwa nimepima, manake nishapitia mambo mengi sana na hii kazi, lakini Mungu tu.
Kwa sababu wewe ni producer na hii kitu imekuwa ikifanyika sana na watu wakiongelea sana, nafikiri kwamba nitakuwa sijakosea nikiliweka kwa sababu naamini kwamba liko kwenye mikono sahihi, na hili swali linakuhusu sana kwa sababu wewe ni mmoja wa producer.
Ndio. Ndio.
Kumekuwa na issue nyingi kwamba wasanii wa kike maana wanapata kufanya kazi, maproducer kidogo kuna namna fulani wanawanyemelea kiasi cha kwamba ndio imechangia pakubwa wasanii wa kike kwa na kushuka chini. Nataka wewe kama producer, nataka tuzungumzie hii. Hii tetesi zinakuwaje? Ni kweli kwamba maproducer huwa wanatoa hongo kwa fulani kwa wanawake ama ni stori za watu?
Hilo swali nimeulizwa mara kibao sana mpaka hata saa nyingine sijui nitalijibu vipi yani. Maana yake yani nishalifafanua mara nyingi sana yani. Waona sote ni binadamu. Kila mtu ana hisia zake kulingana na yeye mwenyewe. Hata unaweza singizia labda producer sana, kumbe msanii mwenyewe ndo aliprovoke producer. Kwa sababu mtu akitafuta kitu na akikitaka kwa udi na uvumba anaweza kafanya chochote. Sijui kama unaelewa hilo. Mimi japo mimi kwangu mpaka leo hakuna hata siku utasikia scandal yangu na msanii wangu hakika, hata siku moja, hata siku moja. Kuna kitu naheshimu ambayo inaitwa kazi. Kwa sababu kazi ukiitia doa tu, hata Mungu hawezi piga tiki. Hata mgonge vipi akuende mahali kokote. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, hapo mmetenda kitu ambacho yani kwa ufupi, kuna jamaa amesema hapa, yule amesema nini, akasema usizini sijui nini, lakini kuna jamaa amesema dancer fulani chapa
Chapa kazi lakini usizini. Chapa kazi lakini usizini.
Sasa kwa hivyo kuna vitu fulani ambavyo vinaweza kuweka wewe duniani vizuri. Kwanza Mungu wako. Ukikuwa na relationship nzuri na Mungu wako, kazi yako ukifanya kulingana na vile yeye alikupatia talent yako na kila kitu chako, na ukafanya kila kitu salama, hata kitu kigusa hivi basi mkono wako utakuwa na baraka. Unaweza tengeza kitu cha ovyo ovyo tu ukashangaa kimekwe. Kwa sababu nini? Nuru ya Mungu iko pale ndani. Wakati utachanganya kitu kimoja tu ambacho kinaitwa mambo hayo sio yaitwa nini, yani kuchanganya biashara yako na vitu vya giza, hakuna siku utaenda. Ndio maana nimesimama kama Emanueli.
Sasa.
Na Dogo Richie tukiweza kuangalia saa hii, je, kazi kwako na yeye iko vipi?
Naitwa Emanueli.
Because tukiweza kuangalia ameenda kufanya kazi on the other side.
Dogo Richi,
Labda uweze kutuambia, ehe, safi sana.
safi sana hiyo. Safi. Huyo hata sitaki kumwongelea huyo mtoto wangu huyo.
Ehe.
Au sio?
Huyo hata achana naye huyo. Ni yani huyo mimi na yeye tuacheni kabisa. Kwanza hata mimi na Rich hata tusiongee story kwa sababu gani? Yaani pale tumetoka ni mbali kiasi cha kwamba ni siwezi kuelezea chochote yani. Sasa hata vile amepata mahali ambapo sasa hii at least pia anapata mshiko wake. Pia nashukuru Mungu sana kwa sababu ilikuwa ngumu sana kufikia malengo kama yale. Mpaka sasa hii ana pay slip. Hata bila muziki kumlipa analipwa na yuko mali. Basi mimi hiyo ndo shukrani yangu kubwa sana. Hata ukitaka nimgongee nitamgongea hata free. Sina shida naye, namgongea.
Au sio? Safi.
Yaani kwa ufupi hii na Rich achani kabisa, hiyo iwekeni huko mbali mbali hiyo.
Safi sana. Ushauri wako kwa yule msanii ambaye yuko pale down ana try kuinuka lakini wapi? Uko na ushauri gani kwake yule msanii?
Never give up. Hakuna mtu anajua siku yake mwanangu. Hakuna mtu anajua siku yake hata siku moja. Nashukuru Mungu sana kwa sababu hivi vitu ambavyo naviongea sasa hivi ni kwamba viko real na nimevipitia. Ni testimony ya maisha yangu na testimony ya maisha ya watu wengi sana. Yaani kwa ufupi kabisa, kila kitu ambacho unachokifanya na bidii yako, wallahi wa bilahi, kuna siku tu kitakulipa hata kama unafanya nini. Wewe ulikuwa unajua kama hii kazi yenu hii ndogo ndogo labda itakuja kupatia wewe mali fulani ikakusongeza. Si ulianza tu moja na moja.
Yaani kwa ufupi yani ukiquit ndio umelose. Lakini ukisimama kama mimi utakuwa uko vizuri tu. Alafu cha zaidi mweke Mungu mbele. Eka tumaini lako na usikose kufanya kazi. Fanya chochote kila siku. Kama ni career yako muziki, fanya chochote kila siku. Ila siku tu moja itakuja kutiki na ndio itakuwa. Sasa hii nimeona maajabu tu. Sister yangu huyu hapa, sijui mlifanya fanya nini, namuona mzee baba, aitwa nani yule? Wa gospel yule. Mpaka sasa hii mchizi
By the way, K-Tozi sasa hivi tunaona ameenda Nairobi anafanya kazi na Guardian Angel.
sasa sina kwambia vitu ambavyo viko, sasa sina kwambia vitu ambavyo viko real. Sasa kama angekuwa amesimama, angepata mtu kama wewe umuunganishe na mambo yako, utajuaje? Mimi sijui ulifanyaje, utajua mwenyewe. Mungu akubariki kulingana na matendo yako, au sio?
Au sio? Inahitaji nini mtu kuwa producer mzuri?
Inahitaji uvumilivu na inahitaji upendo na inahitaji kwanza kabisa ukiwa na talent, alafu kuna uvumilivu, alafu na full maupendo. Kiasi kwamba ukimfanyia mtu, wakati unamfanyia mtu, haumfanyii robo, unamfanyia kila kitu chako ambacho Mungu alikupatia. Sasa uko kwingine mwachie Mungu, atatenda kulingana na matendo yako.
Tunaona uko na Planet, labda umuite tusalimie jamani kidogo tu msanii wako naona.
Sawa Planet.
Lakini kabla hajamsalimia, wewe ni producer na najua una sikio zuri sana la kusikia mziki mzuri. Ukasikia ngoma kwamba inacheza ukajua hii ngoma ni kali. Nataka unitajie ngoma zako tatu bora za mwaka 2023.
23. Ngoma tatu bora. We, sasa ubaya sasa tunakunga ngoma kibao. Mpaka kiasi kwamba ukianza kukumbuka, sijui utakumbuka vipi. Lakini kwa sasa si unasikia Planet ametoa kichwa. Kuna Winter pia alifanya vizuri. Kuna Maarufu yuko pale ndani, kuna ngoma kali iko pale ndani. 2023 nimegonga ngoma kibao kali. Unazeeka vibaya ni kali. We unazeeka vibaya, we unazeeka. Unajua hiyo? Kuna Korosho pia iko ndani. Nikisonga hapo chini kidogo kuna Tumekiwasha, Kidis na nani? Na Winter. Bado hiyo ni nzuri ambayo ni za mwisho mwisho.
Ya Adasa pia.
Tukirudi nyuma unaweza kunikumbusha ndugu yangu kidogo. Ya mwanangu wetu nani? Nani kuna ngoma inakuja moto sana ambayo tunamwandishi kijana mwingine mpya ambaye anaitwa Maarufu.